Hamasisha kutumia nishati safi. Tunataka msiogope, kwa sababu endapo pakitokea moto ni njia nyepesi sana kuudhibiti. Watu muunge Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutumia nishati safi. Sasa umetumia nishati yako pakatokea hitilafu, tunawaonyesha njia zile ambazo nyumbani hata kama haupo mtoto mdogo kabisa anaweza akadhibiti. Kwa hiyo naomba muungane na sisi katika kuliona hilo zoezi namna gani washa na tunaweka maji na maji kabisa hayawezi kuzima. Kwa hiyo tunaomba muone, lakini kuna njia ambazo ni nyepesi mtaziona ambazo unaweza ukadhibiti moto wa gesi ndani ya sekunde moja na nyumba yako ikawa salama na watoto wanaokaa pale wakawa salama. Lakini tumewaambia na tumewaomba, hakikisha mtungi wako wa gesi unauweka nje. Ukiweka nje unatoboa, unaunganisha pipe inaenda ndani. Endapo haupo pakatokea mvujo wowote wa gesi, basi nyumba yako inakuwa salama. Sawa sawa, ndugu wananchi. Haya, karibuni muweze kushuhudia zoezi letu.
Anza kaka, anza. Hakikisha unapofunga umetight kabisa. Unafunika ili hewa.
Haya, karibuni muweze kushuhudia zoezi letu.
Anza kaka, anza. Hakikisha unapofunga umetight kabisa. Unafunika ili hewa ya oxygen inyimwe kwenye moto.
Ndio. Kwa hiyo nguvu inatakiwa.
Unaona kilichotokea? Kwa hiyo una uwezekano wewe wa kupata uunguaji kwa kufanya zoezi hili. Kwa hiyo tuwe makini sana. Inahitaji ujasiri, haihitaji kukurupuka. Sawa eh? Haya, mwanafunzi
Funga funga.
Kama ikitokea moto umekuwa mkubwa sana, chukua kitu chochote ambacho ni kikubwa kuliko sufuria linalowaka. Kwa mfano, mfuniko wa bati mkubwa kupita lile sufuria. Lakini pili, uchukue sufuria kubwa lenyewe kuliko sufuria lile, funika. Utakapofunika, kwa sababu utakuwa umezima nini ile umeziba lile ule mwako pale, ina maana oxygen imepungua kwa wakati huo. Ule moto kwa kipindi hicho utapungua, lakini utakuja kuendelea kwa sababu sijazima chanzo cha joto. Kwa hiyo kwa kufanya vile haraka haraka, zima chanzo kile cha joto.
Alilenga kuhusu yale majiko madogo. So hapo hapo ni jiko, hapo hapo ni banda. Mathalan mtu joto ndio pale, hapo juu ndio sehemu ya kuweka sufuria. Si ndio? Hapo chini ndio moto unawaka. Hakuna namna, hakuna option ya kusema unatoa mpira. Si ndio? Matumizi tumeona matumizi tofauti au namna tofauti ya kuzima moto. Sasa hiyo inategemea sasa aina ya ajali uliyopata kwenye kifaa ulicho nacho. Ikitokea ni mtungi ule mdogo ambao sufuria iko hapo hapo juu, ndio matumizi yanakuja ya blanketi. Sawa? Blanketi na haya blanketi yana size tofauti. Kuna size kama ile ni ndogo ya mwisho, ila kuna kubwa, ya kati na kubwa. Kwa hiyo unapokuwa na ile kubwa yako, maana unaweza kufunika, ukachukua sufuria yenyewe ile kwa jikoni na ule mtungi wote kwa pamoja. Hiyo ni kwa yale majiko madogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.